Cha nne nilikwambia mashabiki, huwezi sawa, huwezi kuwa na kikosi bora, sawa, benchi la ufundi bora kama hauna utawala bora, sawa, au hauna mashabiki bora, bado unakuwa hauwezi ukapata timu iliyokuwa bora ambayo inaweza ikakupa kitu, sawa, inaweza ikakupa mataji, inaweza ikakupa mafanikio katika mashindano ya aina yoyote. Lakini mashabiki tunachukua nafasi ya nne katika kipengele cha kuifanya klabu yetu ya Simba iwe bora. Angalia hamasa za katika AFL, sawa, mashabiki tulivyoitikia. Hamasa zilianzia katika uzinduzi wa jezi. Mashabiki waliokuwa bora, sawa, wakaenda wakazigombania jezi. Mashabiki waliokuwa bora wakaelekea kwenye hamasa, sawa, kuitangaza timu yao mtaani. Mashabiki wakaenda wakanunua tiketi. Uwanja tiketi zote zilikuwa sold out, ingawa kulikuwa na some parties zilionekana kama ziko wazi. Zile parties zilizoonekana ziko wazi, yale ni makosa ya N-Card kwa kuwauzia watu tiketi zilizokuwa yani kwa mlundikano. Yani wewe ustuki, mtu anakuja ananunua tiketi 200, mtu ananunua tiketi 100, wewe ustuki unakuja unamuuzia. Kwa hiyo moja kwa moja ile ilipelekea baadhi ya watu wakose tiketi. Tiketi ziliisha kabla ya siku moja. Watu wengine mtaani wakawa wanakosa tiketi, watu wa N-Card wakawa wamemaliza kuuza tiketi. Kwenye mashine tiketi hakuna. Lakini all in all watu walichukua tiketi wakawa nazo mtaani wanauza kwa bei ya kulangua. Tiketi 7,000 wakawa wanaziuza mpaka 15,000, tiketi ya 10,000 ikawa inauzwa mpaka 20,000. Kwa hiyo hii ndio iliyopelekea zile nafasi zikawa wazi, kwa sababu watu walishindwa kuafford kutoa hizo hela, na hata wale wauzaji walishindwa kuziuza uwanja wa Taifa kwa sababu ya ulinzi ulikuwa mkali, watu walikamatwa sawa na zile tiketi. Matokeo yake magepo yakafanya nini? Yakapatikana. Lakini mashabiki response yao ilikuwa kubwa, sawa, walikuwa wamezigombania tiketi za timu yao, za mechi yao, sawa, na kujaza nini, na kujaza uwanja. Na hamasa zilikuwa kubwa. Yaani kwa mfano hamasa za Simba tulipoanzia, tumeanzia Serena Hotel kwenye uzinduzi wa jezi, tukaja tukaenda Nevada, sawa, tawi letu la Nevada tukazindua hamasa, tukaja tukaenda Manzese tukazindua hamasa, tukaja Karume tukazindua hamasa, tukaenda kwenye mashindano ya AFL, sawa, African Football League Bonanza, sawa, beach soccer iliyofanyikia wapi? Iliyofanyikia Coco Beach. Hii tunampa hii yote kutokana na umahiri wa msemaji wetu Ahmed Ally. Mimi nampa manyota, sio maua, kwa sababu maua huwa yananyauka. Hamasa zilikuwa za hali ya juu, sawa, kwa kuhamasisha mashabiki wake, na moja kwa moja hamasa zikaonekana zimepokelewa, mashabiki wakaenda wakaisupport timu yao, tukaenda tukashangilia, yani mwanzo mpaka mwisho, tukapata matokeo nini ya sare. Hata even timu ilivyoenda Egypt bado, sawa, mashabiki tukawa kwenye dua, tukajaa kwenye vibanda umiza. Mashabiki wengine walienda Egypt vile vile kwenda kuisupport timu yao. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba mimi sina doubt na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba kwanza ni waelewa. Kuna propaganda nyingi zinaenea, propaganda kuhusu mchezaji wetu Kramo, propaganda kuhusu mchezaji wetu Onana, propaganda kuhusu Miquissone, propaganda kuhusu Chama. Propaganda zinaenea kwenye maredio mbalimbali na wachambuzi mbalimbali kuhusu timu yetu ya Simba na kocha wetu. Lakini bado mashabiki wa Simba kwa sababu ni waelewa, tunapowashauri, tunapowapa advice, tunapowaelimisha kuhusu haya mambo, basi huwa wanatuelewa na wanaadapti. Tunabakia saa wote katika njia moja ya kusupport timu yetu na kutumia slogan yetu, kwa kutumia slogan yetu ya Simba nguvu moja. Kwa mfano kama leo ukisikiliza kuna redio moja pendwa, ile redio sasa mimi inanitia mashaka, inaonekana kama inatumika upande wa pili katika kueneza propaganda. Sawa, leo walikuwa wanazungumzia kwamba Simba amepata sare hapo. Tulipopata sare hapo walisema walizungumzia karibuni masaa mawili kwenye kipindi cha michezo kwamba Simba mbovu, ndio maana National Rally amekuja amepata nini hapa, amepata sare. Robertinho mbovu na ndio maana mbinu zake sio nzuri, ndio maana National Rally hapa amepata nini, amepata sare. Lakini kibao kilivyogeuka kwamba tukienda kule tutafungwa zaidi ya goli 3. Tumeenda kule kilivyogeuka sasa tayari wanasema Simba imepata sare kule kwa sababu National Rally ni mbovu. Umeelewa? National Rally ni mbovu, tena wameitolea mfano kwamba National Rally ni unga. Hiyo radio hiyo. Sawa, kama mlisikiza michezo ya asubuhi, radio ambayo inaongozwa na mtangazaji nguli ambaye kashawahi kupita radio kubwa kubwa hizi. Anasema kwamba National Rally ni unga na ndio maana sawa Simba imeenda kupata sare kule kwa mara ya kwanza. Yaani baada ya kumsifia Mr. Robertinho na Simba yake kwamba Simba imekuwa, wengine wanakuambia oh, timu zetu zimekuwa. Timu zetu ngapi? Semeni ukweli, iliyokuwa ni Simba. Timu gani iliyokuwa nyingine? Hakuna timu nyingine iliyokuwa zaidi ya Simba, kwa sababu Simba ndio iliyocheza na National Rally.
Kwani kuna wachezaji wale wamechukuliwa kutoka Prison, kutoka Mtibwa au kutoka Yanga? Kuna Pacome Zouzoua mle, mle kuna Chama, mle kuna Saido, mle kuna Max Nzengeli, mpaka useme kwamba timu zote zimekuwa. Iliyokuwa ni Simba na sio ligi yetu iliyokuwa. Ligi yetu ingekuwa sawa, haya madudu madudu yasingekuwepo. Iliyokuwa ni Simba. Kwa hiyo Simba imekuwa. Ili tuone sasa kwamba kweli ligi yetu imekuwa sawa na timu zingine zimekuwa. Huyu mmoja huyu sikapangiwa naye kwenye makundi, huyu anatakiwa sasa akaonyeshe kama alichoonyesha Simba. Hapa ndo tutasema timu zetu zimekuwa. Maana yake hawa kitu kidogo anachokifanya Simba wanatolea mfano kwamba na huyu Yanga naye eti ana uwezo wa kukifanya. Lakini wale mimi ninaona kabisa kwamba tunakuelekea mtani anakuelekea kubaya na shughuli itakuwepo. Kwa hiyo wachambuzi wa mpira mimi nadhani wabaki tu kwenye mpira, waache ushabiki na waondoke na propaganda sawa za kueneza propaganda hizi, kuikandamiza timu fulani na kuikuza timu fulani. All in all, Simba sisi hatutegemei propaganda, timu yetu sisi tunajua ni kubwa, huwa inaonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo Simba mimi naiona ndio iliyokuwa, lakini hizi timu zingine bado. Angalia hata the way tulivyoingia makundi. Mwenzetu huyu amecheza na timu za aina gani? Ameenda amecheza na timu ambazo zote zina maafa kwenye nchi zao. Lakini wewe Simba ushawahi kuiona inacheza na timu zenye maafa? Sisi tumecheza na Power Dynamo ambayo ipo active kwenye ligi yake, inacheza ligi yake. Lakini all in all, Simba tumeweza kuitoa sawa Power Dynamo, tumeingia zetu nini? Makundi, mwenzetu naye kaingia makundi. Sasa huku alikokuja ukubwa, kwa sababu huku mimi ninasema kwenye 16 bora ndio klabu bingwa hapa inaanza ya Afrika. Lakini hizi nyingine zote hizi tunaita qualification of African Champion ni Champion League. Lakini hapa kwenye 16 bora hapa sasa ndo wataujua ukubwa, kwa sababu tayari ukishaingia huku tofauti na shirikisho. Kwenye shirikisho unapewa timu ngeni, lakini huku unapewa kwenye poti namba 1 anatoka giant mmoja, poti namba 2 anatoka giant mmoja, na wewe watatu na mwingine wangapi? Wanne. Kwa hiyo kwenye kundi lako ndio unakuta unakuwa na majanti wawili au watatu. Sawa? Ndio unatakiwa upambane pale uonyeshe ukubwa wako uko wapi. Kwa hiyo ule ukubwa unaojipa kazi hapa kazia. Sasa hapa ndo pa kuonyesha ukubwa, kwa sababu Simba wakati tunaotafuta ukubwa kilichotukuta mlikiona. Kwa sababu rais mstaafu alishasema ukitaka kula na wewe uliwe kidogo. Kwa hiyo Yanga akitaka ukubwa, sawa, akitaka kula na yeye aliwe. Sawa, sisi tulipigwa 5 na AS Vita, tukapigwa 5 na nani? Na National Al Ahly, lakini mwisho wa siku National Al Ahly ndio huyu. Sawa? Tumetoka kwenye kufungwa 5, akaja akatufunga 1 kwao, sasa hivi kwao pale sare. Kwa hiyo hii moja kwa moja Simba unaiona kabisa imetengeneza standard ambayo inatupelekea mashabiki wake tutambe huku mtaani na tuwe bora. Lakini bado wachambuzi wetu wa Kitanzania wanatuangusha. Baada ya kuipa morali Simba ndio inainua mpira wa nchi hii, wanakuambia Simba imekutana na National Al Ahly mbovu. National hii ambayo inaenda kukutana na Man City, wewe unaambiwa eti National hii ni unga, ni mbovu. Kwa hiyo ni machambuzi wa mchongo, V2000 3000 hivi visiwasababishwa wakatoka katika professionalism yao, na waache mapenzi na mahaba, ila wauzungumzie nini? Wauzungumzie mpira kama ulivyo, na waipe Simba sawa manyota yake sawa? Kwa hichi kikubwa walichokifanya, wameiwakilisha nchi. Simba ni timu muhimu kwenye nchi hii. Simba imekuza utalii wa nchi hii kupitia mashindano haya. Simba sawa imeisababisha nani nchi yetu ipate kujulikana all over the world, kwa sababu watu wote dunia nzima walikuwa wanaiangalia nini? Wanamwangalia rais wa FIFA ameelekea Tanzania kwenda kufanya nini? Anaenda kucheza mpira. Mpira gani? Sawa, ni mashindano gani? Mashindano ya African Football League kati ya nani na nani? Simba na National Al Ahly. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta Simba leo Man City anapotaka kukutana na National Al Ahly kwenye klabu bingwa wa dunia, lazima atachukua mikanda ambayo timu iliyocheza na National Al Ahly inaisumbua. Kwa hiyo ataisoma Simba. Man City, Guardiola ataijua nini Simba ni nini. Na wote mmeangalia, mmeona goli la pili lilivyofungwa. Mwamba kocha mkubwa, sawa, aliinuka kwenye jukwaa Arsene Wenger naye alishangilia. Rais wa FIFA aliinuka akashangilia. Rais wa CAF aliinuka akashangilia. Na rais wa FIFA kwenye speech yake ameitaja Simba. Anakwambia Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Sio masiara, yani mzungu mpaka anahitaji timu, anatumia Kiswahili. Sio jambo la mchezo mchezo. Haya wenzetu hao washawahi kutajwa, walitajwa na rais wao. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ni timu ambayo tayari inajitengenezea profaili na kukuza profaili za wachezaji wake. Unapomtaja Ngoma sasa hivi ni mchezaji mkubwa, unapomtaja Kibu Denis sasa hivi ndio usiguse. Kibu Denis mimi na uhakika mwakani tunaenda kula mabilioni ya fedha. Kwa hiyo all in all, mashabiki wa Simba tuko vizuri.
Kwa hamasa tuko vizuri na hata kuongelea mpira tuko vizuri, na vile vile tuwe na misimamo na tushikamane. Propaganda ni nyingi kuelekea tarehe 5, sawa? Tuwe makini katika kuisupport timu yetu. Na tarehe 28 nadhani tunaenda kukutana na EF. Tutaenda kuwaonyesha, Robertinho atawaonyesha kwamba Yanga EF, sawa, unatakiwa uifunge vipi kama mwaka jana tulivyoonyesha, na mwaka huu Robertinho ataenda kuwaonyesha. Kwa hiyo tarehe 28 tujitokeze kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu wakati inacheza na nani? Inacheza na EF. Kwa hiyo mimi sina la zaidi, naitwa GB64, sawa? Official page yangu ya Instagram ni official_GB64, ni follow me. Kuna vitoto vidogo vidogo sasa hivi vinachezea chezea hii account, wanamfuata mtu maarufu, wanatumia jina langu ili wapate followers. Kwa hiyo epuka account original, matapeli epukana nao. Account original ni official_GB64 na picha yangu utaikuta pale, ndio unifollow. Lakini hizi account zingine wanatumia majina yangu tu GB64 kutafuta followers. Epuka matapeli. Asante.